Fanyaje mwanangu?
Naumia.
Umeumia wapi sasa, mbona sioni?
Nauma. Baba.
Nini sasa hivi unafanya?
Namtania tu.
Kalobo mwanangu, sasa hivi mwili wangu umeanza kujengeka. Mafuta yanaanza kujazana kwenye mwili. Sasa unavyonitania vya kutishatisha hivyo, unataka nife mwanangu mapema, nife na pressure.
Hapana.
Sio unanitania hivyo bwana mwanangu. Ah, nimechoka kabisa. Kwa hiyo ulikuwa unanitania.
Ndio.
Sikia sasa. Dada yako yuko anafanya kazi hapo. Nenda pale kwa Mangi kanichukulie kiwembe, sawa?
Ndio.
Ukitoka nje kabla ya kufika dukani, ukawaona watu labda huwaelewi wanaume, wanawake wanakuitaita, usiitike, sawa? Moja kwa moja nenda mpaka dukani, nunua nilichokuagiza uje.
Ndio baba.
Dada yako yuko anapika chai. Aya, nenda mwanangu. Mtoto ataniua na pressure. Mguu mguu. Na hivi ashajua nampenda babake, ndo basi mautani ya ajabu ajabu. Takiwa nijitengeneze kisaikolojia. Akinitania nijue ni utani, nisikasirike, nikaja akamchapa mwanangu.
Wanapigana? Kumbe hata matajiri pia wanapigana. Mungu wangu. Je, niondoke zangu mimi.
Hivi wewe ni mwanaume aina gani eh? Yaani kila kitu chako na kufanyia mimi, lakini bado uridhiki kwa nini? Kodi yako ya nyumba na kulipia mimi, lakini bado unanionyesha wanawake zako mbele ya macho yangu kweli? Nisikie nikwambie wewe, nimechoka na drama zako, nimechoka.
Ina maana Kendi inafikia todo nipiga kofi kwenye shavu langu. Eti kisa na kusaliti, si ndio? Hivi ulitaka niishi nawe kama mamangu mzazi, si ndio? Lazima nibadilishe radha Kendi. Okay, unasema umechoka. Unaamua nini?
Unaniuliza mimi naamua nini eh? Sikia nikwambie wewe, kuanzia leo mimi na wewe it's over. Sikutaki. Kila kitu kiishie hapa.
Oh, it's over, si ndio? Ndio ulivyoamua. Okay. Unaweza ukaenda.
Baby, mbona kama anachelewa?
Yes, babe.
Na jamaa ameniambia isifike saa 12 tu tumemaliza kazi hiyo. Na ndio maana nimetoka kazini nije nile nyumbani nirudi nikamalizie kazi. Sasa mbona kama chakula kinachelewa?
Sijui shida nini babe. Sidhani kama kweli itakuwa amemaliza kupika.
Lemi!
Yes kaka.
Njoo. Vipi?
Safi.
Mbona chakula kinachelewa bado kabisa?
Kama nusu saa kitakuwa tayari kaka.
Unapika kizembe na shoga yangu.
Amna dada, nimechelewa bahati mbaya tu leo.
Okay, anyway, basi nipe juisi. Ninywe juisi afu niondoke nikula baadaye.
Sawa sawa.
Alafu Kalubu ameshatoka shule?
She has not reached yet.
What?
Na kizungu tena.
Ina maana unajua kuongea Kiingereza?
Ya kaka, najua nina masters ya nursing, lakini ndio hivyo siwezi kukaa bila kazi.
Wewe, ina maana una masters ya nursing lakini umedecide kufanya kazi za ndani.
Ndio kaka, nisipokubali nitakula nini? Si bora nipate 200 300 kuliko kuombaomba hadi hela za vocha.
Dada yako hajui Kiingereza. Basi amepata mwalimu.
Asijali, nitamfundisha.
Unanifurahisha sana. Ah, utakuwa unanifunza hata nikijua tu cha kuombea maji sio mbaya.
Atakufundisha. Sasa nipe hiyo juisi ninywe niondoke.
Sawa kaka.
Okay. Na kama ukijua Kiingereza nitakutafutia nafasi ofisini kwetu.
Uko ofisini kweli kazi itakuwepo kweli?
Kazi lazima ifanyike.
Good afternoon, Daddy.
Mimi na wow, mami, my daughter.
Good afternoon, Mommy.
Karobo mwanangu.
Baba.
Mbona sijasikia sauti ya gari ikikushusha hapo chini?
Tulishushwa kule chini bondeni.
Ah, kwa chini alafu kaja kwa mguu hadi hapo.
Ndiyo.
Wewe kuna vibaka, mwambie dereva akome hiyo tabia. Wasije wakanichukulia mwanangu Karobo nikabaki nalialia. Mkemee wewe dereva siku nyingine ukiongea naye.
Afu ni tabia gani hii walioanza? Unajua watoto wanaibiwa sana sasa hivi. Akiwashusha tena pale bondeni kataa, mwambie akulete moja kwa moja mpaka getini, umesikia?
Ndiyo.
Watakuiba mwanangu Karobo, si usikubali kuna nikushushwa mbali na getini, sawa?
Ndiyo.
Kuna vibaka wakiukamata tu wanakata kichwa, wanaondoka nacho. Unakubali kukata kichwa?
Hapana.
Usikubali. Sasa kabadilishe nguo. Begi liko wapi?
Nimempeleka chumbani.
Ushaingia chumbani?
Ndiyo.
Nenda changamka huyu. Haya, kabadilishe nguo hapo huyu. Chakula kinaiva eh?
Dada za saizi.
Alama.
Samani dada. Unalia nini?
Yaani kusema ukweli, mimi nilikuwa na mwanaume wangu. Nilikuwa nampa kila kitu, lakini leo hii ameniacha. Kusema ukweli naumia.
Oh, maskini, pole. Basi naomba fute machozi kwanza. Naomba futa machozi. Sikia nikwambie shoga yangu. Wanaume ndivyo walivyo, sawa? Na isitoshe huyo mwanaume fikiria ulikuwa unamhudumia, unampa kila kitu, afu leo wewe anakuacha wewe. Huyo sio mwanaume sahihi kwako, pia sio chaguo lako. Na ndio maana wewe ulikuwa unatoa pesa unampa yeye. Mwanaume ambaye ni chaguo anachukua pesa anakupa wewe, sawa? Sasa sikiza. Mimi naomba usilie sana. Na kuanzia leo sasa utakuwa na furaha na utakuwa na amani kabisa. Na matatizo yako yote yataisha. Na hutomkumbuka tena wewe kikaragosi, sawa? Mimi nina mchongo. Nataka nikupe dili. Kwa sababu shoga yangu naona uko umependeza, uko vizuri, umesuka nywele mzuri. Yaani hilo dili wewe ndio linakufaa. Mimi si unaona jinsi nilivyo ovyo ovyo, nimevaa vijola. Mimi alinifai. Ila kwa kuwa shoga yangu unalia nikaona tu nikupe hilo dili.
Samahani, kwani wewe ni nani?
Usijali. Yaani usitaki kunifahamu sana, ila utachukua namba yangu. Tukishaelewana, dili ikishakaa sawa utanijua mimi ni nani. Sio mbaya, ni mtu mzuri tu. Sawa? Naomba nikupe namba yangu. Yeah. Utanipigia sawa?
Ah, sawa.
Usipoteze.
Ai,
Hakikisha unanitafuta. Huo ni mchongo wa hela shoga yangu. Hilo jinaume lina hela ile mbaya. Na imani ukilipata na hivyo ulivyo, utazidi kupendeza, sawa?
sawa.
Usisahau kunipigia. Baadaye basi hapo unyanyuke usio unalia, sawa?
Aya.
Huko njiani mtu akipita kukuta unalia hivyo, msichana mzuri kama wewe, itakuwa sio poa, sawa?
Sawa.
Baadaye.
Aya.
Poa. Hakikisha unipigie, sawa?
Sawa.
Bye.
A for apple, A for apple. B for book, B for book. Yes, I can. Yes, I can.
What is your name? My name is Karobo. Where you live? I live at Makongo.
Hey, Amy. Naona usafi bado unaendelea. Ina maana chai bado haijaiva kabisa.
Chai bado nataka nimalizie hapa afu nikaipue chai.
Oh, basi vyema. Sasa mimi nilikuwa natoka naelekea kwa rafiki yangu. Nahisi nitakaa masaa matatu huko manne, afu baada ya hapo nitarudi nyumbani, sichelewi sana.
Ah, haina shida.
Naomba uwe makini na huyu mtoto.
Haina shida dada.
Okay. Karobo mwanangu.
Abe mama.
Naona unajisomea hapo.
Ndio.
Vizuri, pambana sana mwanangu. Mimi natoka. Nikuletee zawadi gani?
Niletee maziwa na chocolate.
Utazidi kuwa kibonge wewe. Haya basi, muwe na siku njema.
Sawa.
Sichelewi.
Sawa.
Haya.
Bye mami.
Okay, bye. Nukti, uko poa shoga yangu. Maana na siku tunasikia tujaonana.
Naona yani toka uolewe na wewe baba Karobo umebadilika, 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 sio Zujat yule ambaye mimi ninamjua.
Jamani. Kawaida si unajua tena nimepata hafla yangu, lakini si tunaongea tu vizuri mimi na wewe.
Tunaongea wapi? Mara ngapi nakupigia simu zangu upokei? Naonekana mimi ndo najipendekeza sana kwako. Napiga simu upokei, wala message unijibu. Sasa hivi unaniambia oh, nimekumisi. Nimekumisi kitu gani?
Nukti, mbona sikutegemea kama utakasirika hivyo? Lakini siku zile umepiga simu, mbona nilipokea na tukaongea vizuri tu jamani. Usiwe hivyo na wewe shoga yangu.
Hebu bwana. Kwanza kuna sehemu nataka niende hapa. Kwa hiyo tu uondoke. Na safari zangu.
Jamani, ndio umechukia hivyo?
Kiswahili kinaeleweka iko. Nenda dada, na safari zangu. Usichokielewa wewe hapo nini?
Nukti shoga yangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana na tumepambana mpaka hatua nilofikia sasa. Ni wewe ndio umesimama na mimi mpaka sasa hivi, lakini unakuje hivyo? Au kuna mambo ambayo yamekuchanganya hutaki tu kuniambia?
Zujat niliyepambana naye mimi ni yule Zujat wa mwanzo na sio wa sasa hivi ambaye ninaongea naye hapa. Nimesema nina safari zangu nataka nitoke. Ondoka. Usichokielewa kitu gani hapa?
Ngoja niende, ukiwa sawa utaniambia.
Nenda.
Jamani. Basi baadaye nitakupigia tuongee, ukiwa sawa nitafute eti.
Unaaga nini si uende?
Yaani Zujat toka awe na Baba Karobo anajifanya yeye ndo yeye. Sasa ngoja nitamuonyesha. Haijalishi ni rafiki yangu, tumetoka mbali kiasi gani, lakini kwa hili siwezi kulifumbia macho tena. Ikiwezekana nitamuua kabisa, hawezi kunitambia mimi. Mungu wangu, ina maana ndo naenda kujifungua kweli wale watoto mapacha? Hapana, hapana jamani. Damu. Hapana, hapana.
Majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.